We, naam.
Hapa kuna ombi linasema ombi la muhadhara uendelee mpaka siku ya
Lako
Musa.
ni Masai eh?
Ndio.
Jina lako nani?
Silas Musa Ole Saiyeye.
Masai. Ni Masai hiyo. Masai, hebu tuambie yale uliyopata jana vipi?
Na kusikiliza yale niliyoyapata hapa jana baada ya aliuliza swali kuhusu nyota iliyoko hapo msikitini, hapo nyuma ya msikiti. Ukasema kwamba Biblia inasema mamajusi wale waliongozwa na nyota, na ile nyota ikaenda kutua mahali alipokuwepo mtoto, yaani Yesu, si ndio?
Sawa.
Alafu sasa nyie mkachukua ile nyota mkaweka hapo mbele ya msikiti, kwa sababu msikiti huu ni mtakatifu, naye Yesu alikuwa mtakatifu. Sehemu nyingine mnatuambia kwamba Wakristo hawafiki mbinguni, yaani hawafiki mbinguni, hawana uzima wa milele. Wakati huo huo mnatuambia Yesu ni mtakatifu, ndio maana mkaweka ile nyota iliyoenda kukaa karibu na Yesu hapa msikitini, msikiti nao uwe mtakatifu. Hapo mnatuchanganya. Hapo
Tumeweka Yesu alizaliwa mtakatifu, si Muislamu? Ni Muislamu, ndio maana tumemweka msikitini. Nyinyi hamkuona Mkristo ndio mkaweka alama ya kosa,
tumeweka alama ya kosa wapi?
msalaba. Msalaba.
Msalaba ni ishara ya ushindi wake Yesu Kristo.
Haya, lete andiko hilo kwamba inasema msalaba ni alama ya ushindi.
Hapo ndipo sasa, hapo ndipo unaponiweza.
Takbir! Jafari,
Naam bwana.
Jafari 1:18 wa Korinto wa kwanza
Naam. Wakorinto wa kwanza 1:18. Ole Saiyeye anasema hapo ndipo unapomweza. 1:18 Wakorinto wa kwanza.
inasemaje?
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi.
Mpe rafiki yangu.
Lakini
Andiko linasema kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini?
ni upuuzi,
Kwa hiyo kwa kuwa Wakristo wamepotea, msalaba kwao ni nini?
sio upuuzi.
Mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie.
Hapa sikiliza basi
Ngoja arudie.
Ole Saiyeye, sikiliza andiko alafu utajenga hoja hii hapa.
Oleseye, ngoja arudie Oleseye.
Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi.
Mpe Oleseye. Oleseye.
na kusikia
Biblia inasema kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini?
ni upuuzi,
Kwa hiyo ukiwa unapotea, msalaba kwako ni nini?
ni upuuzi.
Kwa hiyo unapoweka msalaba kanisani, maana umeweka nini?
Hapana, hujaweka upuuzi.
Rudia Oleseye, mpe huyo arudie.
Ngoja naombeni niseme, msininyang'anye maiki.
Wewe ngoja Oleseye, mpe arudie huyo. Jafari, rudia tena, rudia tena.
Naam, labda nataka kujitetea kidogo. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi.
Mpe Oleseye. Oleseye anasema maana neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini?
Na kusikiliza ni upuuzi.
Kitabu gani kinasema hivyo?
Biblia
Biblia inasema ukiwa unapotea msalaba kwako ni nini?
ni upuuzi. Lakini subiri basi niseme,
Haya, nakusikia.
kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi ambao tunaokolewa nayo sio upuuzi.
Mpe huyo Jafari.
Hapana.
Jafari, Wakorinto wa kwanza 15:18.
Naam. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 18. Ole Saiyeye, sikiliza ndugu yangu.
Oleseye, sikiliza hiyo Masai.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Wamefanyeje? Mpe Oleseye.
Kila siku mnarudia isemo, lakini Biblia mnarudia.
Ngoja kwanza Oleseye.
Jamani, kwa nini? Lakini
Oleseye, andiko linasema waliopotea ni kina nani?
nasema hivi,
Rudia Jafari.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Mpe. Andiko linasema waliolala katika Kristo wamefanyeje?
wamepotea.
Kwa hiyo msalaba kwao ni nini?
Hapana, usinichanganyie maandiko baba, usinichanganyie maandiko.
Mimi sikuchanganyii maandiko. Mimi sikuchanganyii maandiko Oleseye. Kwa sababu Biblia inasema kwa maana msalaba kwao waliopotea Ni upuuzi. Kwa hiyo tumeona waliopotea ni Wakristo. Kwa hiyo msalaba hausaidii kitu chochote.
Kwa nini mnasoma kwa ufupi?
Oleseye.
Kuna sehemu zingine mnarukaruka, unajua? Kuna sehemu zingine, maana sisi kwetu tunaookolewa kuna maneno, sisi kwetu tunaookolewa.
Oleseye.
Na kusikiliza,
Hebu uliza swali lako uliojia leo.
nitauliza swali lakini ngoja kwanza nitoe.
Wewe uliza hiyo, tuache, uliza leo.
Kwa hiyo tuache hii sehemu ya msalaba.
Hiyo acha, haya, hilo acha, uliza.
Kwa nini tuache? Kwa nini tuache hii sehemu?
Haya, uliza swali la leo uliokuja nalo.
Haya, kuhusu mpinga Kristo. Kwa sababu hapa naona wapinga Kristo ni wengi kuliko hata, yaani sijui nisemeje. Ni wengi. Sasa ninauliza swali kuhusu mpinga Kristo. Sawa? Ngoja kwanza, endelea.
Anatafuta andiko kwanza.
Kama anatafuta, tafuta mtu mwingine wa kuuliza.
Aje Mkristo mwingine aulize, nitajiandaa vizuri.
Kama anatafuta, anakuja Mkristo anauliza. Kama kuna Mkristo nje, priority tunatoa. Walimu tuko hapa, tunafundisha nasari, shule ya msingi, sekondari mpaka university. Ukiwa na elimu ya chekechea unakuja. Ukija unajifanya bubu, utapata mabubu wenzio huku ndani. Kabisa. Tunaenda hivyo hivyo. Mpe Tuna hivyo hivyo tunapeana. Hatuna matatizo. Mkristo anayesema atapata uzima wa milele, mkono juu. Jafari, simama uangalie.
Naam.
Mkristo anayesema atapata uzima wa milele akiinua mkono kama mwanaume, umwite kwenye meza.
Aha, mwalimu huyu Olosayei anataka apate wale waliotiwa chapa ya muhuri katika nyuso zao kwenye Ufunuo wa Yohana, ndiko anakotafuta.
Naam.
Huko sioni yoyote, lakini
Haya, mpe huyo. Anatafuta nini?
anatafuta waliowekewa chapa au muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Ile haya, fungua Ufunuo 9:1.
9:1 Ufunuo. 9:1 Ufunuo.
Fungua haraka tu. Yuko wapi?
9:1 Ufunuo.
Haya, Ufunuo 9:1. Nisome au? Ndio hii hapa.
Sasa kabla hajasoma ni kwamba nimesikia kwamba wakati huo mpinga Kristo atakapoanza kuingia, hakuna kuuza wala kununua. Itakuwa ni kutumia ile namba ya 666 6 6.
Sio hiyo sasa. Ya 666 sio hiyo. Ya 666 ni Ufunuo 13:18.
Nyingine. Fungua Jafari. Uendelea kufungua. Sasa hakuna kuuza, umefungua?
Ufunuo 13:18 nasema, hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Maana yake Vicarius Filii Dei. Hiyo ni kofia anayovaa Papa yenye matawi matatu, kofia kubwa, kila tawi moja inabeba 6. Maana yake ni mnyama aliyoleta makufuru duniani, Vicarius Filii Dei. Kwa hiyo hiyo kofia ituhusu sisi, ni kofia ya Papa. Si hatuvai kofia aina hiyo. Mpe maiki.
Ninayo mic mimi. Hapo umesema nyinyi haiwahusu hiyo, si ndio? Kwa hiyo mnamsaidia Papa kumpinga Kristo.
Haituhusu sisi.
Yeye anampinga Kristo sasa. Maana sijawahi kusikia Papa akimpinga Kristo.
Unasemaje?
Nauliza hivi, ninyi Waislamu mnampinga Kristo. Sasa hiyo alama hiyo ya 666 si ndio ya mpinga Kristo? Maana hakuna kuuza wala kununua kama hujawekewa hiyo alama, si ndio? Kama unamkubali Yesu kwamba yupo, unakataa hiyo namba. Na ukikataa hiyo namba basi ununui wala uuzi. Lakini ukikubali ile namba unakuwa unauza na kununua. Basi ni ninyi wapinga Kristo ndio mtakuwa na hizo namba. Sisi tutakufa na njaa, hatuuzi wala hatununui.
Sasa wewe unashindwa kujua maana hiyo. Maana ya kusema, hebu subiri.
Nitafsirie.
Maana ya kusema watu watauza na kununua, akiwa na maana 666 ataweka sheria zake katika ulimwengu. Sheria ya kwanza kwamba Huwezi kununua mpaka ulipe VAT. VAT maana yake ni Vatikano.
Sijaelewa.
Ngoja basi, VAT maana yake ni Vatikano, na wao hao VAT hiyo 666 ana mradi wake ambao wapo, wanaelewa wote, wana pombe ile ambayo iko katika maduka hiyo ambayo baadaye nitaitaja na wao wanaijua. Kwa hiyo alama hiyo 666 ina maana utalipa kodi na utanunua kwa kodi, ndiyo maana yake. Yaani mwenye chapa hawezi, kama una chapa hiyo huwezi kuuza wala huwezi kununua. Kwa hiyo hilo ni somo refu,
Hey, sasa
hilo ni somo refu, na ukitaka kujua waulize wale wanayekunywa bia aina ya VAT 69. VAT 69.
sisi wengine Kiingereza hatujui, tuambie vizuri Kiswahili tuelewe.
Hiyo ni pombe, hiyo ni pombe, sio Kiingereza.
Inaitwaje? Inaitwaje?
Hiyo ni VAT, iko chupa inaitwa VAT, imeandikwa VAT 69. Huo ni mradi wa huyo mnyama huyo. Kwa hiyo sisi na Papa ni tofauti. Sisi ni Waislamu, Papa ni Mkristo. Na wewe Mluteri umetokana na Papa, kwa sababu Mluteri alijitenga kwa Papa, kwa sababu Papa alisema mapadri wasioe. Martin Luther King akasema haiwezekani, ndio akaenda zake Uingereza akaanzisha dhehebu lako Ujerumani. Wasabato wameanzishwa na mama mmoja anaitwa Magdalene Helen White, Michigan, Marekani. Waroma wameanzishwa dini yao na Papa, wanamwita Baba Mtakatifu. Waluteri ndio wako Uingereza huko Ujerumani. Anglikana ndio nimetoka neno England, mwenye dini Queen Elizabeth.
Lakini
Ndio maana imetokana sheria kwamba mkioana wanaume kwa wanaume inaruhusiwa.
wapi imeruhusu? Wapi?
1:26 Rumi.
Angalia lakini
Rumi 1:26. Usishtuke ndugu yangu Lesayeye, ndio maana umekuja ili upate kufundishwa. 1:26 Rumi inasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu,
Unaona, Biblia inasema Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu.
hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Unaona, hata wanawake wakaacha matumizi yao ya asili wakaenda kwenye matumizi ambayo sio ya asili.
Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda asiyopasa.
Umeona, Biblia inasema wanaume wakaoana wenyewe. Ndio maana kanisa la Anglikana limeamua kwamba padri anaweza akaolewa na akatoa misa bila matatizo. Kwa hiyo hama isije na wewe ukawa padri na wewe akakufika hayo.
nasemaje? Nimesikiliza inavyosomwa. Haijasema kwamba matendo ambayo walikuwa wanayafanya wanaoana. Hapana, usinifumbie fumbie namna hiyo. Hapana, sio hivyo.
Waliwe subiri kwanza, kuwekeana tamaa wanaume kwa wanaume maana yake nini?
Maana yake nini? Wewe unatafsiri vibaya labda.
Tafsiri wewe.
Hapana.
Tafsiri wewe. Tafsiri wewe.
Kuwekeana tamaa. Kwani kuna tamaa ya urafiki wa kawaida? Wewe unataka iweje?
Tamaa gani ya
Urafiki wa kawaida.
subiri, tamaa gani ya subiri.
Sio kuoana, sio kuoana, hapana.
Hebu subiri. Tamaa gani ya wanaume kwa wanaume?
Kwani wewe unaelewa tamaa ngapi? Kwani wewe unaelewa ngapi? Tuambie.
Mimi najua tamaa ya wanaume kwa wanaume kama vile Waanglikana wameoana Uingereza. Wewe unasemaje?
Wameoana Uingereza, sina uhakika mimi.
Sasa uliza. Takbir. Uliza uambiwe. Wewe leo maswali una. Wewe unatakiwa usilimu. Kwani ukisilimu ukiona adhini hapa kuna matatizo?
Hapana, si usilimu. Si usilimu.
Sio lazima vile vile, kwa sababu ukisilimu utatubana peponi, baki hivyo hivyo.
Utakwenda kutubana vile peponi.
Wewe
Maana we Masai unavyopenda ng'ombe, hata peponi utauliza ng'ombe we. We hata ukiacha kusilimu sawa sawa.
hakuna mwenye uhakika kwamba atakwenda peponi. Nitatoa maandiko yatasomwa baadaye.
Unasemaje wewe?
Hakuna, una uhakika kwamba unakwenda peponi kabisa 100% wewe? Una uhakika?
Nani?
Yaani binadamu anaweza akawa na uhakika kwamba anaenda peponi.
Mpe huyo 43:68 Qur'ani.
Si Mungu ndiye anasema.
43:68 Qur'an.
Wewe leo una kitu, wewe unapiga bla bla. Wewe na rafiki yako Danieli sawa sawa.
Labda nataka kusilimia mlango wa nyuma huko.
Wewe na rafiki yako Danieli sawa sawa.
43:68 Qur'ani inasema, 43:68 Qur'ani, samani.
43:68 Qur'ani.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Ndio. Sawa.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Umeona? Kwa hiyo sisi tunapata pepo. Ila wewe huyo Danieli na kuna mtu mwingine anaitwa Chenjikala sijui, wote mnakwenda jikoni. Chenjikala alikuwa Muislamu akaritadi, ndio anamfadhili Danieli. Kabadilisha dini kwa sababu ya mwanamke. Wewe una maswali leo? Jafari, chukua maiki. Huyo Masai leo hana la kusema. Huyo na Danieli wote sawa sawa tu. Hebu angalia kidume mwenye maswali nyuma huko.
Bado hata hawapo huku.
Anayesema Yesu aliimba, mkono juu. Maana kwa kuimba hao, utasikia Yesu tupeleke kule mbinguni, lulu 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 lulu, nenda peke yako wewe tukanywe supu. Ukanywe supu na nani? Meza hiyo hapo, si mnataka pepo ni ya bure bure? Sasa kuimba mbali na maandiko mbali. Jafari, Amosi 5:21
Naam. Amos 5:21.
9 inafuata.
Sawa sawa. Amos 5:21. Sikiliza Ole Saiyeye kwa utulivu kabisa.
Sikiliza hiyo taratibu.
Mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
1, 2, Sawa
Naam, ijapokuwa mtanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona.
sawa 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 kabisa.
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
Mpe maiki. Mungu anasema kwenye Biblia, nyie mnaoimba, Mungu mumuondolee nini? Mungu mumuondolee nini?
Kelele za nyimbo,
Kelele za nyimbo. Mpe huyo sasa. Maliza Jafari.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Mpe huyo. Mungu anakataa kusikia sauti za nini?
sauti za vinanda.
Waislamu na Wakristo wanaoimba kwa vinanda kina nani?
Wakristo wanaimba kwa vinanda.
Kwa hiyo Mungu anawaambia mumuondolee nini? Takbir! Nyie mnamwimbia, yani Mungu mnamwimbia, mnampigia dansi, Mungu ana haja ya kucheza? Mnakaa mnaimba tu kupiga dansi nini? Mungu ana haja ya nyimbo zenu. Mnaoimba wote mnakwenda motoni. Kama wewe una swali kaa pembeni, aje mwingine.
Basi kama yuko Mkristo mwenye maswali mimi namwachia tu, kwa sababu leo nimechoka kabisa.
Haya. Sallallahu ala Muhammad. Masai anasema leo kaisha kabisa. Kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir. Ndani, hebu nyamazeni msikize vidume nje. Nje kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir. Nje leo mmeniangusha, nje nyamazeni. Leo mmenikorofisha, sikilizeni ndani. Kunja ngumi, Kohoa kidogo, takbir. Mmesikia habari hizo nje? Sikilizeni sasa, nje huko kuna vidume huko. Kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir. Masai anasema leo kachoka kabisa.
Samahani mwalimu anasema kuna wachungaji wao wananywaga ndevu, wengine wanachanjwa chale. Sasa hajui hivi vitu, je, kwenye Biblia vimekatazwa au havijakatazwa? Nataka ndio.
Imekatazwa. Hebu msaidie haya hiyo.
Aya 19, Walawi 19 mstari wa 26. Walawi 19 mstari wa 26 na kuendelea.
Walawi 19:26.
Inasema msile kitu chochote pamoja na damu yake, wala msifanye kuloga wala kutumia utambuzi.
Ndio.
Msinyoe denge pembe za vichwani,
Umeona, tulia. Kwa hiyo kukata denge Biblia inakataza. Alafu
wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili kwa ajili ya wafu.
basi umeona? Yaani kila kitu unachokitaka unachofanya kwa Uislamu Biblia inasema. Acha hiyo.
Naam.
Mwanamke wa Kikristo akiwa katika siku zake, Biblia inasema asiende siku 7, akae nyumbani. Yote. Kwa sababu akienda akikalia benchi na wewe ukakalia benchi, lile benchi linakuwa najis. Kwa hiyo mwanamke, padri, buruda wote wananajisika. Biblia ile pale. Lakini hao wenzetu hawasomewi, kwa sababu wakisomewa hawa watakuwa Waislamu, mapasta watakosa mradi. Waislamu raha si raha? Sijasikia sauti. Raha si raha? Nani na nani anampenda Allah na mtume wake? Mkono juu. Takbir! Jana baada ya Danieli kufa, leo kaahidi hapa atakuja na Simba Ulanga. Mimi yule namwita paka Ulanga. Na mimi nakuhakikishieni mliokuwa nje na mliokuwa ndani, akija Simba Ulanga, akija na Danieli, wakitoa andiko Yesu kaingia kanisani, wallahi wabillahi watallahi, tunaahidi kwa Allah, misikiti ya Arusha yote tunafunga, tunabandika misalaba, maimamu wanabatizwa. Wiki ijayo tunaanza kuimba. Kama watakuja wakikanyaga tu hiyo meza, nani kaja?
Tayari ashakuja. Samahani kidogo.
Hebu nyinyi mnaenda wapi Waislamu? Mnaenda wapi? Napiga. Jafari, nakusikiliza.
Naam. Tayari ashakuja hapa, umsikilize alafu atajenga hoja yake.
Haya, ngoja tumsikilize alafu nifikishe ujumbe kwa Waislamu. Tumeweka ahadi. Mimi nachukua ahadi ya Waislamu wote wa Arusha. Akitokea Mkristo akikaa kwenye meza akitoa andiko Yesu kaingia kanisani, wallahi wabilahi watalahi, misikiti ya Arusha tunafunga, mashehe wanabatizwa, kina mama tuliowaoa tunawaacha, wataolewa na Wakristo, na nyumba zote za misikiti tunafanya ni kanisa, na tutaimba kuanzia wiki ijayo. Na mimi naapa wallahi wabillahi watalahi, hakuna mwanaume yoyote atakayetokea kwenye meza hiyo akajibu hilo swali, hayupo. Na kama mnabisha, kaeni hapo muone kama kuna kidume atakaa kwenye hiyo meza. Hayupo, hatokei, wala Mungu hana mpango kutunga mimba ya mtu huyo. Waislamu, niwaambie nisiwaambie? Hebu mpe maiki huyo, na dakika 5 tu.
Ninayo.
Jina lako?
Karume Rashid,
Ni Mkristo Muislamu?
Muislamu.
Wewe ni Muislamu?
Ndio.
Dua la kuendea chooni unasemaje? Yaani ukitaka kuingia chooni unasoma dua gani?
Naomba nikupe maelezo mafupi kabla sijakujibu. Mimi ni Muislamu niliyeingia Uislamu muda mfupi muda mfupi uliopita
Takbir. Basi
baada ya kuona Biblia inagonganisha gonganisha maneno. Sasa
takbir.
mambo mengi ya Uislamu sijayajua, lakini bado naona katika Biblia kuna mambo mengi ambayo najitahidi kufuatilia nijue ni vipi yanagongana na inakuwaje.
Huja ni ndamu. Sawa, sasa tulia kidogo, habari hizo nataka utupe baadaye kidogo. Mnasemaje Waislamu?
Nilikuwa na swali kwenye somo ambalo limesomwa tu sasa hivi.
Subiri kidogo sasa. Wewe usiwe na wasiwasi. Hapa tupo mpaka saa 5. Mimi nimetangaza na maiki ziko nje. Akitokea Mkristo yote, awe Simbaulanga, Danieli au Pasta Buluda, sijui Kardinali, sijui nani, akitoa andiko nililouliza, sisi tunabadilisha misikiti kuwa makanisa. Waislamu mko tayari? Wangapi wako tayari msikiti ubadilishwe uwe kanisa? Wote tuteremshe. Waislamu, kwanza sisi tutakuwa wezi wa fadhila kama tukukushukuruni. Wallahi jana na majuzi mmefanya kazi kubwa sana. Leo taarifa tuliyoipata baada ya kupiga simu nyingi, mama nifuatishe na kusema, mama sema bismi, sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ndiyo. Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah. Takbir! Sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apataye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu ni Mungu,
natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu si Mungu, si Mungu
si Mungu
wala si mtoto wa Mungu,
wala si mtoto wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Takbir! Ulikuwa unaitwa nani dada?
Pascaline Makeni.
Sasa hivi unataka jina gani la Kiislamu?
Aisha.
Takbir! Ulikuwa madhehebu gani dada?
Katoliki.
Katoliki. Maana ya Katoliki, ukisikia mimi ni Mkatoliki, maana yake mimi napata utaratibu wa nchi ya Roma. Ndiyo maana yake ya mimi ni Mkatoliki. Una umri gani dada?
Miaka 17.
Miaka 17. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akutishe wewe na sisi katika Uislamu. Tuseme inshallah. Takbir. Dada unakaa wapi?
Arusha.
Arusha. Haya, Muislamu mwenzetu, kina mama, huyu ni Muislamu ameingia katika Uislamu, mwe mnamfundisha. Sio huyo tu, na wale ambao wanakuwa na wasiwasi wa dini yao, nafasi iko wazi hapa. Tubatizi kuwakandamiza watu kwenye maji, wengine wana pumzi ndogo. Kuna mchungaji alikuwa meya, amekandamiza na kubatiza kwa jina la Baba, akakandamiza.
Maandiko jina lake la zamani bado hatujalijua, alafu tayari kashafunzwa hapa na kina mama.
Oh, subiri mama, jina lako la zamani ulikuwa unaitwa nani?
Pascaline Makeni.
Paskalina Emanueli. Inshallah wewe na sisi Mwenyezi Mungu atuandike katika ubao wa kwenda peponi, tuseme inshallah. Haya, inshallah mama yetu kitasilimu, kina mama, kama mna chochote mnaweza mkamfunza ndugu yenu Muislamu, na sisi Waislamu sasa hivi tujitayarishe tufanye ibada. Tukimaliza tukae chini tungoje watu watakayekuja, muwaone kibano wanachokibana, wanachobanwa na.
Yuko mmoja. Basi tusali alafu tumshuhudie. Haya, nenda.
Akawapeleka Betlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Na waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
Naomba asome tena Mathayo 4 mstari wa 10 tu.
Mathayo 4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Nauliza swali katika somo la kwanza Mathayo 2:7 hadi 11, tunaona kwamba hawa mamajusi walimsujudia huyu mtoto aliyekuwa amezaliwa. Na katika Mathayo hapo hapo 4 mstari wa 10 tumeona kwamba Yesu anasema anayestahili kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu tu. Sasa huyu Yesu aliyesujudiwa na mamajusi ni yupi? Na anayesema kwamba anayestahili kusujudiwa na ni Mola ambaye ni Mwenyezi Mungu ni yupi?
Aya, Abdulaziz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpe maiki rafiki yangu. Rafiki yangu, jina lako unaitwa nani?
Karume.
Karume.
Naam.
Wewe ni Muislamu au Mkristo?
Muislamu.
Muislamu.
Naam.
Haya, mpe maiki arudie wewe. Rudia Mathayo 2:7.
Mathayo 2:7 inasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Betlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Aha.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Ndio. Aha.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Mpe maiki. Wasiwasi wako nini katika hilo?
Wasiwasi wangu ni kwamba pale mwanzo nilisema kisa changu cha kuingia Uislamu ni maandiko kugongana katika Biblia. Sasa hapa nimeona pia andiko hilo hilo na mtu huyo huyo maandiko yanagongana. Sasa kwa vile kuna walimu hapa, ndipo niliona tatizo hili linaweza kusaidiwa hapa hapa, kwamba huyu aliyesujudiwa na mamajusi ni mtoto ambaye ndio Yesu huyo huyo Kristo. Na hapa chini huyo huyo Yesu anasema kwamba anayestahiliwa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu tu. Sasa hapa ndio nilikuwa naomba nisaidiwe.
Aha. Sawa kabisa. Tunakusaidia hivi. Wale mamajusi walikwenda kumsujudia Bwana Yesu. Bwana Yesu wakati huo yuko mdogo, hana uwezo wa kuzungumza wala hajui nini kinachoendelea. Wale walimpa heshima wakamsujudia. Lau kama Bwana Yesu angejua kwamba yeye ndio anayemsujudia na ana uwezo wa kuzungumza, Yesu angewakataza, kwa sababu yeye sio Mungu. Wale walimsujudia kwa lengo la heshima, hawakumsujudia kama Mungu, walimsujudia kwa heshima. Na Yesu mwenyewe kwa sababu anajua anayepaswa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu, lau kama angekuwa na uwezo wa kusema wakati ule angewaambia, lakini alikuwa ni mtoto mchanga, hana uwezo hata wa kuzungumza. Ndio maana wakasujudu wakamaliza tendo lao.
Lakini alivyokuwa mkubwa sasa, msikilize Yesu, mpe maiki huyo.
Naam.
4:10 Mathayo, rudia.
4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, sujudie Bwana Mungu wako.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Anza 9.
Tuanzie 9 Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Tulia. Ibilisi au sheitani anamwambia Bwana Yesu, nisujudie mimi. Ukinisujudia mimi Ibilisi, haya yote nitakupa. Yesu alimwambiaje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako.
Ndio. Aha. Ndio. Basi Yesu akatoa amri, wakati huo ni mkubwa, ana uwezo wa kuzungumza. Anasema hapana, kwa sababu imeandikwa anayepaswa kusujudiwa ni Mwenyezi Mungu tu. Mpe maiki. Umeelewa?
Nimeelewa shehe.
Salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Mwingine akae hapa.
Haya, tayari ashafika.
Jina lako unaitwa nani?
Nafikiri tangu saa nyingi nishajitambulisha. Sasa narudi tena mara ya pili.
Mimi sijakuona, unajua huko mimi sioni vizuri. Sasa ndio maana nikakuuliza. Sasa kwa sababu hata watu wengine hawakuwepo, sasa wakijua jina lako si vibaya.
Mustazi, sijui nikuite shehe, sijui mustazi. Jina langu ni Ray Nasua.
Aha. Aha. Dini yako?
Na pia dini kama nilivyoshasema saa mingi, ni kama wewe ulivyosema ulikuwa Muislamu, ulikuwa Mkristo, nani KKT, alafu baadaye ukaona vitu vingine ambavyo havina mwelekeo.
Naam.
Sasa na mimi hali kadhalika ni hivyo hivyo. Lakini pamoja na hayo, mimi sikuja hapa kulumbana na wewe au sikuja hapa kwa ajili ya kubishana, kwa maana mimi mwenyewe ni mhubiri wa habari njema za ufalme wa Mungu.
Ndio bwana. Ndio bwana. Naam bwana.
Sasa pamoja na hayo, na ningetaka kurudia lile swali langu kama nilivyokuuliza kwamba nyie Waislamu kwa nini hambatizi? Lakini pamoja na hayo ulianza kunichenga chenga, nikaangalia angalia nakupa maandiko jinsi yanavyoonyesha, unaonekana kwamba unakuwa na jazba. Sasa na mimi nilikuwa na shughuli zangu nyingine, nikasema acha nishikimbilie kwanza nikafanye shughuli zangu nirudi. Pamoja na hayo, hilo swali, Waislamu wote kama ninavyofahamu jina Uislamu ni unyenyekevu. Lakini jambo la kushangaza, naona Waislamu wanapigana hata misikitini na kadhalika, hamna unyenyekevu. Kwa hiyo sio Waislamu. Hata hapa nje watu walikuwa wanapeka kupigana na nini, nikawasihi kwamba msipigane. Nikawaambia jamani, sifa ya Uislamu ni unyenyekevu. Lakini pamoja na hayo, tuache hiyo. Mimi nataka kukuambia kitu kimoja ndugu yangu Ustaz. Kulingana nilivyozungumza mwanzoni kwamba mimi ni mhubiri wa habari njema. Nilikuwa naongea na Waislamu wengi sana kuhusu juu ya neno la Mungu. Na wengine wanakataa, wengine wanakubali. Lakini pamoja na hayo, wengine nawauliza, je, mbona nyie Waislamu hambatizwi na nyie mnafuata, mnasema na mfuata Nabii Isa ambaye ndio Jesus mwenyewe?
Kwa sababu ubatizo si sheria. Yesu alibatizwa.
Yesu alibatizwa kulingana na maandiko. Na mamake
Subiri kwanza, taratibu. Tito 2:13.
Tito 2:13 inasema,
Maana nyinyi mkishakunywa tunataka kuuliza maswali haya.
anasema hayo maneno sio mazuri mwalimu.
We soma, hayo ni ya kwangu mimi.
Sasa naye anaondoka.
Anaenda wapi?
Yaani hilo neno tayari limeshamkasirisha, ndivyo anavyosema.
Amwache aondoke kwanza. Biblia inamkataa Walawi 21:16. 21:16.
Tuanze 21:16 Walawi.
Basi mwache, kaishaondoka mwenyekiti.
Haya.
Mwanaume gani unakuja kwa wanaume unauliza maswali unaondoka? Kwani yeye anywi? Hebu mpe huyo mwenye eti. Mpe huyo bwana.
Eti na anataka asikilize kwanza hii Walawi 21:16 alafu
Hiyo achana nayo, ilikuwa sio yake. Ilikuwa ya yule aliyeondoka hiyo.
Haya, kuna mahali nimesikia amesema kwamba Waislamu neno
Jina kwa subiri kwanza.
Jina nimeshatamka saa nyingi sana.
Ngoja kwanza tutajie jina lako.
Ni Silas Musa Ole Sanyeye. Silas Musa Ole Sanyeye.
Masai eh?
Nimerudi tena.
Umerudi Masai. Unasemaje sasa hivi Masai?
Amekuja ndugu yangu aliyeondoka hapa sasa hivi akasema kwamba neno Uislamu tafsiri yake ni unyenyekevu, lakini ninyi Waislamu si wanyenyekevu kwa sababu mnapigana, si ndio? Mnapigana ovyo. Vile vile kitu kingine ni kwamba Waislamu, ukimkasirisha Muislamu anakusomea dua na unakufa. Sasa Yesu tunatakiwa kwamba tusameheane. Wao hawasamehi, wana hasira sana,
Hebu ngoja kwanza. Subiri kwanza. Umesema Muislamu akikusomea dua unafanyeje?
unakufa.
Ala. Matendo 13:6.
Matendo ya Mitume 13 mstari ule wa 6 katika Matendo ya Mitume 13:6, Matendo ya Mitume inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bari Yesu.
Sawa. Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Biblia inasema kuna Myahudi mmoja mchawi anaitwa nani?
Bari Yesu.
Kwa hiyo ukitaka uchawi unasoma kitabu gani?
Walawi, ni Walawi umesoma Biblia, sawa.
Kwa hiyo Biblia ndio inafundisha nini?
Biblia haifundishi uchawi.
Soma andiko hilo 13:6 Walawi.
Walawi 13:6
Matendo 13:6.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 kwa wale wanao.
Waislamu sio kazi yao kuloga watu. Soma.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Sawa. Mpe maiki. Kitabu gani kinasema kuna mtu mchawi?
Biblia
Mpe huyo sasa.
nabii wa uongo,
Mpe. Alafu alikuwa ni nabii wa nini?
wa uongo.
Mpe huyo sasa.
Myahudi,
Alikuwa nani?
Myahudi
Mpe huyo sasa.
jina lake Bari Yesu.
Mpe. Kwa hiyo Biblia inatuambia mchawi mkubwa anaitwa nani?
Bari Yesu.
Umeona kitabu gani hicho?
Biblia.
Kwa hiyo Biblia ndio inafundisha watu wawe kina nani?
Unasema
Biblia ndio inafundisha watu wawe kina nani?
Biblia ndio inafundisha watu hao wachawi, sio hivyo? Hapana, hapo ni maandiko, yalikuwa maandiko yaliyoandikwa na mwana.
Rudia tena.
Sikiliza, jana mwenyewe ulitamka kwamba Paulo alikuwa anasema hata maneno yake mwenyewe ya kichwa chake. Jana nilisikia.
Wewe fikiri, wewe.
Kwa hiyo hapo usiseme Biblia inatufundisha uchawi sisi. Hapana.
Hebu mpe huyo maiki. Matendo 8:6.
Matendo 8:9.
8:9. Sikiliza, wewe unakataa. Nyinyi tatizo lenu mnawasingizia tu Waislamu.
Matendo 8 mstari wa 9 inasema, na mtu mmoja jina lake Simeon, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi.
Inasemaje? Ndiyo. Mpe maiki. Biblia inasema Simon hapo kwanza alikuwa anafanya kazi gani?
Sasa alikuwa anafanya uchawi.
Kitabu gani hicho?
Biblia
Kwa hiyo wachawi wako kwenye kitabu gani?
wako kwenye Biblia, lakini si wamebadilishwa na Yesu.
Rudia tena andiko. Mpe huyo kwanza, rudia.
Na mtu mmoja jina lake Simeon,
Ndiyo. Mpe. Huyo mtu alikuwa anaitwa jina lake nani?
Simeon
Ukisikia Simeon ni Muislamu ni Mkristo?
Mkristo
Mpe huyo, endelea.
hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi.
Mpe. Kwanza alikuwa anafanya kazi ya nini?
ya uchawi kabla hajamjua Yesu.
Kidogo, subiri kidogo kidogo.
Sio kidogo kidogo unanikorogea sana.
Nasema hivi, kwanza alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anafanya uchawi kwanza kabla hajamjua Yesu.
Alipomjua Yesu akaacha nini?
Akaacha uchawi.
Aya, lete andiko. Simon alipomjua Yesu akaacha uchawi.
Unasema nilete andiko? Sasa mtu alikuwa mchawi, mimi ninavyosema, mtu kama alikuwa mchawi akaja kuacha uchawi akamjua Yesu, sio mchawi tena kwa sababu Yesu kamkomboa.
Nasema hivi, wewe unamwamini Yesu?
Namwamini Yesu ndio.
Haya, Marko 11:12.
Marko 11:12.
Usikatae na hiyo.
Ndugu yetu anamwamini Yesu. 11:12 Marko inasema, hata asubuhi yake walipotoka Betania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu.
Haya, mpe maiki. Yesu alivyoona njaa alienda kwenye mti ukawa hauna matunda, akauambiaje mti?
Watu wasile matunda kwenye huo mti milele.
Kwa hiyo Yesu amewaambia ule mti usizae nini?
Matunda.
Nenda 20 nasemaje?
Hii Marko 11 mstari wa 20 nasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Mpe maiki. Kwa hiyo baada ya kusema ule mti ukafanyeje?
Ukanyauka kutoka shinani.
Kwa hiyo Yesu aliloga nini?
Alilaani, sio aliloga.
Aliulani nini?
Aliulaani mti ukanyauka kutoka kwenye shina.
Ukafanyeje? Umeona? Sasa kumbe hao ndio unawaacha unasingizia.
Akiubariki vile vile na atabarikiwa.
Haya, lete andiko aliubariki.
Akuubariki, aliulaani kwa sababu alikosa matunda kwake.
Ndiyo maana ala baada ya Yesu kuona njaa, hasira zake akaulani nini?
Akaulaani huo mti.
Umeona? Kwa hiyo hasira za Yesu ulifanya mti usizae nini?
Matunda. Ana uwezo Yesu, ana uwezo, ndio maana ule mti ukakauka.
Sasa hebu msikilize Mungu anasemaje kwenye Qur'ani 17:32 Qur'ani.
Aha.
17:32 Qur'ani mwalimu. 17:32 Mwenyezi Mungu anasema, wala msikaribie zinaa, hakika hiyo zinaa ni uchafu mkubwa.
Endelea 33.
Wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Mpe maiki. Mungu anakataza watu wasifanyeje?
Wasiue.
Kwa hiyo mtu akiua akiwa Muislamu kampinga nani?
Kampinga Mwenyezi Mungu.
Lakini Mungu anakataa nini?
Uuaji.
Kuua. Kwa hiyo yule aliyeua anakuwa sio nani?
Anakuwa sio Mungu,
Aliyeua anakuwa sio nani?
sio Muislamu.
Kwa kuwa Uislamu unakataza nini?
Kuua.
Kuua.
Lakini hujanijibu niliulizaje, kwa nini mna mtu akikosea Waislamu mnamwombea dua alafu huyo mtu anakufa? Si unakuwa umemuua?
Unasemaje?
Hujanijibu vizuri.
Unasemaje?
Muislamu akimkosea, yani ukimkosea Muislamu au akimkosea mwenzake, akisomewa dua, huyo Muislamu anakufa. Ya, anakufa kwa ajili ya dua.
Hatufanyi hivyo.
Niambie, hatufanyi hivyo?
Hatufanyi hivyo.
Amfanyi.
Kwamba Muislamu kamkosea Muislamu wenzie alafu mnamsomea dua anakufa. Hatufanyi hivyo.
Kwa hiyo Mkristo akimkosea mkimsomea,
Mkristo akikosea, hata Mungu anatuambia tukae na Wakristo vema, ila wakikuchokozeni basi watieni adabu kidogo.
kwa hiyo mnatupiga.
Kidogo, sio sana.
Sasa mkitupiga kidogo, si ndio huko mpaka inakuwa sana?
Sio sisi, Yesu ndo anasema.
Wapi anasema?
Unasemaje?
Yesu anasema wapi?
Unasemaje?
Umesema Yesu ndiye anasema kwamba mtupige kidogo kwenye nini?
Kidogo.
Kwenye Biblia au Korani? Na anasema kwenye Korani au kwenye Biblia?
Kwenye Biblia.
Ah, sijajua hiyo.
Hujajua hiyo eh?
Hapana. Sijajua, mtupige kidogo baadaye inaweza kuwa sana. Sasa naendelea na swali lingine, maana hilo umejibu. Anaongea na naona pembeni anaongea.
Unajua, ngoja nikwambieni. Unajua yule Masai sasa hivi kaishaelewa kabisa tatizo la Masai linalomfanya asiingie kwenye Uislamu, hajatairiwa bado.
Takufa.
Basi
Mimi hapa ni Masai, kila kitu tayari nimetairiwa kimwili. Nimetairiwa kimwili, nasema kimwili.
tayari umetairiwa eh?
Kimwili lakini
Sasa wewe Masai, kwanza wewe na Waislamu, kabila la Wamasai kwanza na Waislamu wako karibu, kwa sababu Masai wanaoa wake wawili, watatu, Wane, na sisi tunaoa wawili, watatu, wane.
ndio.
Kwa hiyo unarudi kwenye dini yako ya asili tu.
Mimi hapa Uislamu bado sijakubali. Bado, kwa sababu yani sijapitia zaidi mambo ya Biblia. Kwa hiyo naweza nikarukia tu nikakurupuka nikaenda kuambiwa ungefuatilia kwanza Biblia inavyosema, usiende tu kama kichaa. Kwa hiyo sijafuatilia kwanza. Nimeanza kufuatilia Biblia kwanza nianze kuja kwenye huu muhadhara hapa ndio nimeanza kufuatilia. Lakini kutokana na huu muhadhara kuandaliwa, sasa hivi nitakuwa nina shauku kubwa kufuatilia hii Biblia.
Sasa hivi unataka ufuatilie Biblia. Ukishafuatilia Biblia uelewe. Ndio maana tunakwambia hivi. Kwanza Uislamu unakataza uchawi, Uislamu unakataza kuua, Uislamu unakataa kumwombea ndugu yako mabaya, Uislamu unakataa kumdhuru mtu akiwa Mkristo bila sababu, Uislamu unaruhusu kumweleza Mkristo maneno mazuri ya kupendeza ili aingie kwenye dini yako. Uislamu unakataza kumuua mtu yoyote bila hatia. Ndio maana yake Masai.
Na kusikiliza.
Sasa nakushangaa wewe Masai, hutaki kuwa Muislamu.
Hapana, bado sijataka kuwa Muislamu kwa sababu nina dini yangu.
Masai, Masai, nikuulize swali.
Nina dini yangu. Nakusikia. Uliza.
Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Wewe ni Mkristo kabisa?
Ndio, ni Mkristo.
Na unamwamini Yesu?
Ndio, namwamini.
Unamwamini Yesu eh? Bila wasiwasi?
Bila wasiwasi.
Hivi Yesu akisema maneno ukiyapinga utaenda wapi?
Utaenda kwenye moto.
Utaenda kwenye moto.
Ndio.
Mathayo 24:4.
Msinifumbie lakini.
Au fumbiwi. Mathayo 24 mstari wa 4 nasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Yesu anasema angalieni mtu asiwadanganye, wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Watu wao watakuwa wamefanyeje?
Si wamedanganya?
Kwa hiyo ukiona padri anasema Yesu ni Kristo, kafanyeje?
Sasa si Roho wa Mungu anamuongoza aseme?
Kwa hiyo ataposema anakuwa kafanyeje?
Anadanganya.
Kwa hiyo Wakristo wote mmedanganywa. Sawa. Sawa, mpe maiki huyo. Unakaa na maiki kujibu utaki? Utaki kujibu. Nyinyi wote mmedanganywa. Ndio maana tunawaombea Wakristo wote mliyekuja kusikiliza, kila anayejijua Mkristo, sisi tunafikisha kwenu. Sasa una hiari uingie kwenye Uislamu au uache. La ikraa fi din, hakuna kulazimishana, hakuna kulazimishana kabisa. Na ndiyo maana nimetoa challenge, akipatikana mtu akisema Yesu kaingia kanisani, msikiti huu kesho hamna kuswali. Sawa Waislamu? Mbona sauti zimeteremka? Mna wasiwasi? Yaani mna wasiwasi mtanyang'anywa msikiti huu? Akipatikana mtu nje akasema Yesu kaingia kanisani, msikiti huu kesho ni kanisa. Haya, tenda hiyo Wakristo nje. Kama yupo kidume, msikiti tunauza. Tena hatutaki pesa. Tuonyeshe aya katika Bible from Genesis to Revelation. Yesu anasema au mtu anasema Bwana Yesu kaingia kanisani. Kama atapatikana mtu, wallahi wa billahi, msikiti kesho ni kanisa. Nakwambieni, na hawa Waislamu kesho watavaa misalaba. Mimi nitavaa msalaba wa kuburuza, niko hapa unaburuza sokoni. Unatafuta tisa, una
Kuna swali lingine huku mwalimu. Kuna swali huku.
Kuna swali, hebu mpe kidogo.
Haya.
Mpe kidogo. Jina lako nani rafiki yangu?
Noeli. Noeli.
Noeli.
Ndio.
Noeli nani?
Noeli Ambakisye.
Dini gani weye?
Mkristo.
Unaona basi Noeli. Tena Noeli kwao ni sikukuu.
Wanasema tuna sikukuu ya Noeli. Maana ya Noeli ni nini? Noeli,
Naam.
maana ya Noeli ni nini?
Kuku.
Sikukuu. Sikukuu. Sikukuu ya kuzaliwa nani?
Yesu.
Yesu. Tarehe ngapi kazaliwa?
Tarehe 25.
Tarehe 25 mwezi wa 12.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Si umeona? Jafari
Naam.
52:32, 31 Yeremia.
31 Yeremia. Haya, tunaanzia hapo hapo.
Hapo hapo kwanza tuanzie, alafu ulize swali.
Haya, Yeremia 52:31 inasema, hata ikawa katika mwaka wa 37
Mpe maiki Noeli. Ilikuwa mwaka wa 30 na ngapi?
7.
Toa sauti, na ngapi?
7.
Na 7. Mpe huyo.
hata ikawa mwaka 37 kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12
Mpe. Mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Mpe huyo.
siku ya 25,
Mpe. Siku ya ngapi?
Siku ya 25.
Kwa hiyo inakuwa tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 37. Sawa?
Ndio.
Mpe huyo sasa.
Lakini kilikuwa sio kizazi chetu hiki.
Mpe huyo sasa, mpe huyo.
siku ya 25 ya mwezi, Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamwinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Mpe. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 Biblia inatuambia ni siku aliyotolea mfungwa wapi?
Gerezani.
Sasa nyinyi mnaambiwa kazaliwa Yesu, kumbe ni siku ya kuachia nani?
Lakini unajua kuwa hata uhuru watu wanaweza kupata kwa wakati mmoja.
Uliza swali, uliza swali.
Haya. Mimi swali langu linaenda namna hii. Mimi ni mtu mwasherati na mtoza ushuru. Kwa hiyo naweza nikakutangulia wewe kuingia uzima wa milele.
Jafari, hebu uliza, naulizaje?
Yeye anasema ni mtu mwasherati na mtoza ushuru. Kwa hiyo eti je, anaweza akakutangulia wewe kuingia katika uzima wa milele?
Sio wewe, Biblia ndio inavyosema kwamba mwesherati na mtoza ushuru wanapata ufalme wa Mungu. 21,
Kwa hiyo waumini wako na washauri wa waasherati na watoza ushuru ili watangulie kuona uzima wa milele.
sio mimi, ni Biblia.
Noeli.
21:32.
21:32 Mathayo 21 mstari wa 32 Mathayo inasema, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini.
Sawa
Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini.
sawa sawa,
Sikilizeni mfano mwingine. Niendelee mwalimu?
endelea.
Sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akacha shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara.
Wewe unasoma ngapi?
21:32 Mathayo. Nisome ngapi sasa?
Hebu anzia 21:30
21:30 Mathayo, si ndivyo eh?
na makahaba. 21:31 bwana Mathayo.
Sawa, 21:31 Mathayo. Je, katika hao wawili, au tuanzie 28 mwalimu?
Ndiyo hiyo hiyo.
Basi tuanzie 28.
Sasa
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
sawa kabisa.
Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni upi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Sawa sawa, rudia tena.
Wakamwambia ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nini? Nini? Ehe. Mpe maiki. Biblia inasema ili utangulie kwenye ufalme wa Mungu lazima uwe kahaba na mtoza nini?
Ushuru,
Kati ya kazi hizo mbili wewe uko ipi?
mtoza ushuru
Sawa sawa kabisa. Kwa hiyo watoza ushuru na makahaba ndio watatangulia kwenda wapi?
mbinguni,
Kwa hiyo Wakristo nafasi hawana.
na Waislamu nao hawana.
Waislamu 43:68 Qur'ani.
43:68 Qur'ani. 43:68 Qur'ani inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Sawa kabisa, ndiyo.
Ingieni bustanini peponi nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Umeona, Qur'ani inatuambia sisi Waislamu tunaenda peponi, imetutaja. Lakini Biblia Yesu anasema watakayemtangulia katika ufalme wa Mungu ni makahaba na kina nani?
Watoza ushuru
Kwa hiyo Wakristo ili wapate uzima wa milele lazima wagawanyike sehemu mbili, sawa?
ndio,
Wawe makahaba na kina nani?
na watoza ushuru. Kwa hiyo basi mimi nimewini.
Wewe umewini, Wewe umewini.
Sasa
Wewe umewini.
sawa sawa,
Sasa nataka nikuulize, unajua maana ya mtoza ushuru?
ndio
Maana yake nini?
anayetoza ushuru ni kama wale masokoni labda wanafanya labda kuna lili wale kutoza ushuru kama kuingiza pato katika serikali.
Alafu
Ndio hao watoza ushuru.
kwa hiyo wewe unafanya kazi katika TRA.
Hapana,
Kwa hiyo wewe muongo. Kwa hiyo wewe hauko kwenye utoza ushuru wala hauko kwenye ukahaba.
mimi mtoza ushuru.
Hapana. Kwa nini unakataa ukahaba?
Naam. Sasa ndio hiyo nimechagua utoza ushuru.
Kwa nini kwa nini usichague ukahaba?
Hamna, sasa mimi nimechagua kutoza ushuru.
Unampinga Yesu au umpingi?
Naam,
Yesu unampinga au umpingi?
simpingi
Anasema washuru na kina nani?
na makahaba,
Kwa nini unakataa ukahaba?
basi namo nimo, basi namo nimo, ndio
Unasemaje? Na umo umo. Sallallahu ala Muhammad. Ndiyo maana mnakufa sana na ukimwi.
sasa. Lakini si nitatangulia kuona nini uzima wa milele?
Unasemaje?
Si hapa nipo duniani, lakini uzima wa milele nitaupata.
Wewe upate uzima wa milele?
Sasa si ndio hivi naeleza Biblia?
Wewe nasema hivi, huwezi ukapata uzima wa milele.
Kwa nini? Mbona imeeleza Biblia kama ulivyosoma?
4:10 Mathayo. 4:10 Mathayo.
Mathayo 4 mstari wa 10 nasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Mpe maiki. Yesu anasema wakusujudiwa ni nani?
Bwana Mungu wako.
Unasujudu wewe?
Hamna, lakini mimi nimefuata basi kipengele hiki ambacho kimeandikwa.
Sikiliza. Sikiliza, unasujudu? Unasujudu?
Hapana,
Kwa hiyo wewe huwezi kusujudu, ni kafiri. Unafanyeje?
ni kafiri.
Wewe ni kafiri. Ni kafiri wewe.
Sawa. Na swali lingine napenda kuuliza hivi,
Angoja kwanza. Wewe ukiwa kafiri kwa Mungu unaenda wapi? Ukiwa kafiri kwa Mungu unaenda wapi?
lakini andiko lile mbona mimi nimelitimiza?
Nasema hivi, ukiwa kafiri kwa Mungu unaenda wapi?
Mbona na mimi lakini andiko lile nimeshalitimiza,
Andiko gani?
lile 21:31.
Lile kwetu mishaacha.
Sasa mimi ndio pale pale nimeshika bana. Basi nitaanza kushuhudu na kuwa mtoza ushuru na kahaba.
Unaanza kusujudu eh?
Ndio
Unasujudu vipi?
nitakuwa nainamisha kichwa chini,
Unafanyeje? Unafanyeje?
Basi nionyeshe mfano hapa wakati unaniangalia huko.
We taja tu, unapeleka kichwa wapi? Unapeleka kichwa wapi?
Nainamisha kichwa
Mpaka wapi?
chini.
Takbir! Hawa wanajua Uislamu, sema hawataki. Wallahi nakwambieni Waislamu wanajua. Na ndiyo maana Danieli